Hatimaye kushtakiwa kwa Rais Donald Trump kutaigawa nchi ya Marekani. Hisia ya kufunguliwa mashtaka rais wa zamani wa Marekani Donald Trump akiwa ni rais wa kwanza wa zamani wa Marekani ilikuwa imetabiriwa katika bunge lenye mgawanyiko wa siasa za Marekani. Warepublikani wenzake walimshambulia mwendesha mashtaka kwa kile walichodai ni kitendo kilichoelemea upande mmoja, wakati wa Democrat wakishikilia kuwa hakuna mtu yeyote ambaye ataruhusiwa awe juu ya sheria. Hata Warepublikani wanaowania uteuzi wa kugombea urais katika uchaguzi wa mwaka 2024 dhidi ya Donald Trump walimtetea baada ya jopo la mahakama huko New York, Marekani kumfungulia mashtaka Trump anayehusiana na malipo ya dola kumnyamazisha mchezaji filamu za ngono ambaye alidai alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Trump muongo mmoja uliopita. Trump ameelekea kukanusha madai hayo ya mcheza filamu za ngono. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye kushtakiwa kwa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kutaigawa nchi ya Marekani, huku hisia ya kufunguliwa mashtaka Donald Trump akiwa ni rais wa kwanza wa zamani wa Marekani ilikuwa imetabiriwa katika bunge lenye mgawanyiko wa siasa za Marekani. Na hatimaye mashoga nchini Uganda watafuta sehemu ya kukimbilia. Watatukamata kwa sababu siwezi kujifanya siko hivyo, aliongea Alex ambaye ni shoga nchini Uganda, ambako wabunge wiki iliyopita walipitisha kile ambacho kimekosolewa kuwa miongoni mwa sheria kali sana duniani dhidi ya ushoga. Sheria iliyopendekezwa inajulikana kama mswada wa kupinga ushoga wa mwaka 2023 ambao upo tayari kupelekwa kwa rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, ambaye anakabiliwa na shinikizo kutoka Umoja wa Mataifa na Marekani kukataa mswada huo. Mswada huo ulipitishwa katika kikao cha bunge huku ukiwa umefanyiwa marekebisho mengi, na si wabunge wala wachambuzi wanaoeleza vizuri kuhusu kitu gani sheria hiyo imeelekeza. Kama rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni atausaini kuwa sheria, basi yeyote atakayejihusisha na mapenzi ya jinsia moja anaweza kuhukumiwa kifungo cha maisha jela, wakati wale wataorudia kufanya makosa hayo watahukumiwa kifo kulingana na wanaharakati. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Hatimaye mashoga wa Uganda watafuta sehemu ya kukimbilia. Na taarifa kutoka huko nchini Burkina Faso ya wafukuza waandishi wa habari wa Ufaransa. Kitendo cha wanahabari hao wawili wanaoripoti katika magazeti ya Ufaransa kufukuzwa ni mwendelezo wa kuharibika kwa uhusiano kati ya serikali na mataifa ya nje. Waandishi hao ni Sophie Daunsa na Agnes Fair ambao waliwasili Ufaransa baada ya kupewa masaa 24 kuondoka nchini Burkina Faso. Chanzo cha kufukuzwa ni kuchapisha taarifa uchunguzi inayoambatana na video inayoonyesha watoto wakifanyiwa ukatili katika kambi za kijeshi nchini Burkina Faso. Ni taarifa kutoka nchini Burkina Faso ya wafukuza waandishi wa habari wa Ufaransa. Kitendo cha wanahabari hao wawili walioripotiwa katika magazeti ya Ufaransa kufukuzwa ni mwendelezo wa kuharibika kwa uhusiano kati ya serikali na mataifa ya nje. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.